Habari ya Jumapili kwako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Ni siku nyingine njema kabisa ya Januari 20 ya mwaka 2019. Na furaha tena kuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Kama inavyokuwa kila asubuhi tunaangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti yetu ya Daily News na HabariLeo, lakini leo Jumapili ninalo gazeti la Sunday News pamoja na HabariLeo Jumapili. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, nitajie msamiati wetu wa leo. Kwa kawaida tunajifunza neno la Kiswahili kila siku na neno la leo ni neno gingisa. Maana neno gingisa ni tendea visa mke mwenza ili ubaki peke yako. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo Jumapili ambapo ukurasa wa mbele umepambwa na habari mbalimbali, mojawapo ikiwa ni Majaliwa kupokea watalii wa Kichina 300. Da, ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo Jumapili. Lakini pia kamati ya wabunge CCM yamkaba koo Zitto Kabwe, undani wake unapatikana kwenye gazeti hili la leo. Kigwangalla avunja bodi ya wakurugenzi makumbusho ni nyingine pia ya kuisoma kabisa kwenye gazeti hili, na halmashauri nne za banwa ubadhirifu fedha za elimu pia ni habari nyingine ambayo utaweza kusoma undani wake kwenye nakala ya gazeti hili la leo. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, Yanga yafia Shinyanga, lakini pia Simbu kutoshiriki London Marathon mwaka huu, na mrembo kutoka El Salvador kutangaza utalii wa Tanzania. Hizo ni baadhi tu ya habari za michezo ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo Jumapili. Kwa upande wa Sunday News, habari nyingi zipo kwenye ukurasa wa mbele, mojawapo ikiwa ni juhudi za serikali kukuza sekta ya utalii zazaa matunda baada ya watalii 10,000 kutoka China wakitarajiwa kutembelea nchini mwaka huu 2019. Ni habari njema kabisa hiyo, hususan kwa sekta ya utalii. Lakini pia habari nyingine ni Dodoma yaibuka kidedea ukusanyaji wa mapato, huku halmashauri zote nchini zikikusanya bilioni 300 kwa kipindi cha nusu mwaka. Ni habari nyingine pia hiyo, unaweza ukaisoma undani wake kwenye Sunday News ya leo. Wabunge wa CCM wamsifia CAG na spika wa bunge, huku wakimshukia Zitto. Ni nyingine pia hiyo ambayo unatakiwa kuisoma kwenye gazeti hili la leo. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, Yanga yapokea kipigo cha kwanza cha ligi msimu huu, ya duazwa na Stand United. Ni kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Lakini pia uwanja wa golf wa Seacliff Zanzibar kuanza mashindano ya Monthly Mag ni nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Na mikoa mitano Tanzania bara kuadhimisha siku ya mchezo wa kabadi duniani ni nyingine pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Ukipata kununua magazeti haya mawili, Sunday News pamoja na HabariLeo Jumapili, utahabarika kwa habari hizi ambazo tumesoma hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo kwenye kurasa zake za ndani. Hatuishii hapo, tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa saa 24. Cha kufanya ni kusubscribe na kuendelea kupita kwenye channel hiyo kuona nini tumekuwekea kwa wakati gani, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho na kutakia siku njema.